Fundishe jinsi ya kuedit video baada ya kurecord. Kama unahitaji kuedit inakuwa ni kitu kizuri zaidi ili unafanya vitu kwa uprofessional zaidi, lakini hata bila kuedit unaweza ukapost, okay? Lakini kuedit pia ni kitu kizuri. Kwa kitu cha kwanza inabidi udownload file linaloitwa CapCut ili hapa. Ehe, file hili linaloitwa CapCut. Ukisha download unaingia kama hivi. Ukishaingia unaweza ukachagua au ulipie ama uwe unatumia for free. Kama mimi nimelipia. Sehemu ya kulipia ni hiyo ya Pro, au unaweza ukanipigia simu nikuelekeze namna ya kulipia, okay? Hapa nataka nikufundishe tu jinsi ya kuedit. Kwa unabonyeza hapa new project, ukija unabonyeza new project hapa, tap. Ukibonyeza new project wanakuleta kwenye gallery yako, yani kwenye video zako zote kwenye simu. Sehemu ya kwanza hapa ni kwenye video, sehemu ya pili hapa ni kwenye picha, na sehemu ya tatu hapa ni kwenye live photos. Kwa unakuja unabaki hapa hapa kwenye video, unachagua video ambayo unataka kuedit. Mimi naichagua hii video ya kwanza kabisa. Ukishachagua unabonyeza add ambayo ipo chini huku upande wa kulia. Kuna sehemu imeandika add. Kwa unabonyeza hapo. Ehe, ukibonyeza inakuja kama hivi. Kwa hatua ya kwanza kabisa unakuja hapa ulipoandika aspect ratio. Unakuja hapa ulipoandika aspect ratio, okay? Hapa unabonyeza aspect ratio. Ukishabonyeza aspect ratio unaichagua hii alama ya TikTok, unaichagua alama ya TikTok, okay? Ukishachagua alama ya TikTok unakuja unaishika, unaibonyeza hii video yako hii. Umeona hapo? Kwa una tap hiyo screen yako, unaitap screen yako, yani unajibonyeza hapo kwenye video. Kwa ukishajibonyeza inakuja kama hivi, okay? Alafu baada ya hapo unaivuta, yani ukishaivuta ili fit. Ehe, unaivuta kama hivyo. Hiyo step 1 inakuwa imekamilika. Kwa unakuja unapiga tiki chini kabisa huku kuna kitiki unakibonyeza tap, ukibonyeza unakurudisha huko nyuma. Step 2 unarudi nyuma hapa, unakuja sehemu ya kwanza kabisa, sehemu hii ya kwanza hii walioandika edit, unabonyeza edit, una scroll, una scroll, una scroll mpaka hapa walipoandika volume, volume, unabonyeza volume, unaongeza sauti hadi mwisho ili uwe unasikika, okay? Baada ya hapo una scroll hadi mwisho, hadi mwisho, unakuja kubonyeza reduce noise, unabonyeza reduce noise, unakiwasha. Hii inasaidia kupunguza yale makelele ambayo yanakuwa yanasikika ulivyokuwa una record, lakini hayapunguzi kwa kiasi kikubwa, lakini kuna namna yanapunguza. Baada hapo unabonyeza tiki. Ukishabonyeza tiki, okay, unaanza kujisikiliza. Kwa unarudi nyuma unaanza kujisikiliza, una play video ili unarekebisha yale makosa ambayo umeyakosea. Kwa unaanza kujisikiliza.
Madhara ya mtu ambaye anatokwa na uchafu ukeni.
Ehe, sasa hapa nikiwa najisikiliza hapo hapo na edit. Kwa kama kuna sehemu nimezikosea nitazikata, utaona hapo. Kama sijakosea sehemu yoyote nitaendelea tu moja kwa moja. Kwa naanza upya. Ehe, sasa kwa kuwa mwanzo sijakosea chochote, nabonyeza huo mstari unauona. Kuna mstari hapa, huu mstari unaubonyeza ambapo kwenye video. Ukiubonyeza huo mstari huu, chini yanakuja maneno. Kuna kwanza ni split, la pili ni speed, ya tatu ni animation. Okay? Kwa unabonyeza hii animation. Nikibonyeza animation nachagua hii drop down. Hii ni nzuri sana, okay? Drop down ni nzuri sana, lakini hii ni pro kwa ambao wamelipia. Mimi nimelipia. Nimeshawaambia tangia mwanzo hapo. Kwa napiga tiki hapa. Okay? Alafu baada ya hapo najisikiliza.
Madhara.
Okay? Ukiangalia hii video kwa makini ilivyoanza, kuna sekunde fulani hivi kama nimechelewa kuanza kuongea. Kwa hiyo sasa hizo sekunde na kikata hapo, na kikata hicho kipande, nabonyeza huko chini kuna neno amesema split, nalikata, nabonyeza hivi na kifuta. Kwa hiyo narudia tena, nabonyeza ule mstari ili kuweka ile animation. Nabonyeza na kuja hapa kwenye animation hapa. Ehe, naichagua ile drop down tena, alafu napiga tiki. Okay? Naanza kuiplay tena video.
Madhara ya mtu ambaye anatokwa na uchafu ukeni.
Sawa. Sasa ipo hivi, ili video yako iwe nzuri sana, unapoongea kwenye kila kituo unastopisha, alafu una split. Ukishastopisha, ukisha split, unabonyeza huo mstari. Ukiubonyeza huu mstari huu, unaubonyeza huu mstari, una double touch huu mstari huu. Ehe, katikati pale. Ukiubonyeza wanakuleta sehemu kama hii. Okay, sasa sehemu kama hii unachagua Kitu kiclip kizuri ambacho kinaweza kikaendana na nani yako. Kwa kimfano hapa mimi nachagua hii slide left, nachagua slide left.
Ukeni.
Umeona inavyokuwa eh? Ehe, kwa napiga tiki na kuja na play naiona.
Ukeni. Ndiyo, kama wewe unatoka na uchafu ukeni, haya ndiyo madhara yatakayokuja kukupata tu. Inaweza pata tu.
Kumbuka kwenye kila kituo una pause, ukisha pause unabonyeza edit, ukishabonyeza edit una split, ukisha split unabonyeza huo mstari hapo hapo katikati. Ukishapabonyeza hapo katikati hapo wanakuleta sehemu kama hii, nachagua tena slide left, napiga tiki.
Inawezekana sio mwezi huu wala sio mwezi ujao wala usio mwaka huu.
Okay? Sawa, sasa hapo kwenye kila kituo hapo nataka video yangu iwe kali, kwa hapo inawezekana isiwe haya.
Inawezekana isiwe mwezi huu.
Na pause na edit na split. Ehe, nakuja nachagua. Sasa hapa nachagua nyingine, nachagua pull in. Hii hapa hii pull in hiyo.
Wala isiwe mwezi ujao wala usio mwaka huu, lakini jua kuwa ipo siku utakuja kupata haya madhara.
Nadhani umenielewa hapo. Kwa kwenye kila kituo una pause, ukisha pause unabonyeza edit, ukishabonyeza edit unabonyeza split, ukishabonyeza split unabonyeza pale katikati tap, alafu unachagua hizi slide left au unachagua kitu kizuri kuendana na video yako ili video yako iwe nzuri zaidi ili simchoshe anayekufuatilia.
Madhara aina Kwanza ni saratani ya shingo ya kizazi. Hii saratani huwa haitibiki, ni lazima utolewe kizazi chako ili saratani isije kasambaa katika viungo vingine vya mwili ikakupelekea kufariki kwa haraka.
Okay, hapo imeisha. Nabonyeza edit, nabonyeza split, nabonyeza huu mstari.
Madhara ya pili, unakuwa unapata athari ya mimba kuharibika haribika mara kwa mara.
Nabonyeza edit, nabonyeza split na double touch mstari.
Okay, lakini madhara ya tatu unapata athari ya kuwa mgumba kabisa, yani kila ukihitaji kushika ujauzito inakuwa ni ngumu sana kwako. Hivyo tuko na uchafu ukeni, madhara yapo mengi, ila nisikuchoshe. Hayo ni baadhi ya madhara. Nipigie simu tuwai kabla.
Okay, nabonyeza edit, nabonyeza split na double touch mstari. Hapa nachagua nyingine sasa, nachagua hii wili, inaitwa wili hii hapa.
Nipigie simu. Nipigie simu tuwai kabla hujapata hayo madhara. Naitwa Dr. Sadiki. Share hii video kwa marafiki Sadiki. Sadiki. Share hii video kwa marafiki zako ili wapate elimu hii.
Baada ya kumaliza hichi kialama cha CapCut hiki nakibonyeza hivi alafu na kidelete. Ehe, alafu nabonyeza hapa tena. Ehe, naibonyeza hii video. Naibonyeza, nabonyeza huu mstari, namaanisha huu mstari. Hiki nakifuta hiki kialama cha CapCut, nabonyeza nakifuta, nabonyeza hiki kipande cha mwisho, hichi kipande nakibonyeza, kinakuja hivi, nakuja kubonyeza kwenye animation na kubonyeza, nakuja kubonyeza juu hapa kwenye out, alafu nachagua video yangu iishaje, nachagua hapa video yangu iishaje, niichagua hii fly out hii hapa.
Hii.
Ehe, baada hapo tunakuja kipengele cha pili kutoka mwisho, ni kipengele cha audio. Kwa nabonyeza hapa audio. Kwa unarudi nyuma kabisa, unakuja kwenye audio hapa chini kabisa hapa audio. Ukibonyeza audio unakuja kwenye sound fix, sound fix hii hapa. Nikishabonyeza kwenye sound fix inaenda upande wa trending, upande wa trending. Sasa hizi sauti unaweza ukaziandika sehemu hapo ili ukija uzisearch uchukue hizi hizi sauti, kwa sababu hizi ndizo nzuri, ila sauti zingine zinakuwaga mbaya. Ehe, kwa hiyo inabidi wewe ufuate vitu tu ambavyo nakufundisha mimi. Usiweke masauti yako, utaharibu video yako. Eka vitu ninavyoviweka mimi. Kwa hiyo unachagua hii swish. Ehe, kwa hiyo video inaanza unachagua swish, ila katikati humu unachagua swish large hapa. Ehe. Kwa ili sauti yako iendane na video unaweka mwanzoni kabisa kwenye hichi karibu na maungio ya kile kivideo tulichokikata. Kwa hiyo unakuja kwenye sound fix hapa, unakuja kwenye swish large. Kwa hapa naongeza sauti ili Isikike vizuri. Naweza nikaongeza hadi mwisho. Okay, napeleka mbele hadi hapa kwenye hichi kipande kingine. Ehe, kwenye hichi kipande hapa nachagua tena swish large. Okay, napeleka mbele. Okay, hadi hapa kwenye kipande nabonyeza. Sasa hapa nachagua sound inayoitwa fua. Okay, naiongeza sauti.
Wala.
Okay, nasogeza mbele hadi hapa, nachagua tena fua, naongeza sauti. Okay, nasogeza mbele hadi hapa. Okay.
Lakini
Okay, nasogeza mbele hadi hapa, nachagua hapa swish large, niongeza sauti.
Madhara.
Okay, nasogeza mbele hadi hapa. Hapa tena nachagua swish large.
Madhara.
Okay, nasogeza mbele hadi hapa, nachagua swish large. Okay, nasogeza mbele hadi hapa, nachagua swish large.
Kifo.
Okay, nasogeza mbele hadi hapa. Hii naichagua sauti inaitwa fua, naisogeza hadi hapa, fua hii, ongeza sauti.
Nipigie.
Okay, nasogeza mbele, hiki nadhani ni cha pili kutoka mwisho. Hapa swish large, naongeza sauti. Aya, na ya mwisho hapa inavyoondoka video, nachagua hii fua. Kwa unaenda kwenye sound fix, unaenda kwenye zile trending. Haya, baada ya hapo nakuja kipengele cha mwisho kabisa kwenye cover. Cover. Ukiangalia hapa mwanzo hapa, umeona hapa kwenye cover hapo. Ukishabonyeza hapo, unakuja unachagua video yako unataka ionekanaje mbele pale. Unaweza cover ukaiselect from album, ehe, namaanisha kwenye gallery yako, au ukachagua tu hapo kwenye video yako. Mimi nachagua hapo hapo, kwa naangalia sehemu ambayo nilikuwa naonekana vizuri, ehe, ndo naiweka iwe kwenye cover. Hiyo hiyo. Sawa. Hapa nabonyeza save, hapa nakuwa nimemaliza. Nabonyeza kabla sija export, nataka uiangalie hii video ili uone ilivyokuwa nzuri. Sasa iangalie huko.
Madhara ya mtu ambaye anatokwa na uchafu ukeni. Ndiyo, kama wewe unatokwa na uchafu ukeni, haya ndiyo madhara yatakayokuja kukupata tu. Inawezekana isiwe mwezi huu wala isiwe mwezi ujao wala usiwe mwaka huu, lakini jua kuwa ipo siku utakuja kupata haya madhara. Madhara aina ya kwanza ni saratani ya shingo ya kizazi. Hii saratani huwa haitibiki, ni lazima utolewe kizazi chako ili saratani isije kasambaa katika viungo vingine vya mwili ikakupelekea kufariki kwa haraka. Madhara ya pili, unakuwa unapata athari ya mimba kuharibika haribika mara kwa mara, okay? Lakini madhara ya tatu, unapata athari ya kuwa mgumba kabisa, yani kila ukihitaji kushika ujauzito inakuwa ni ngumu sana kwako. Hivyo kwa wewe unatoka na uchafu ukeni, madhara yapo mengi, ila nisikuchoshe. Hayo ni baadhi ya madhara. Nipigie simu tuwai kabla hujapata hayo madhara. Naitwa Dr. Sadiki. Share hii video kwa marafiki zako ili wapate elimu.
Okay, nadhani umeshaona. Kwa baada ya hapo nakuwa unabonyeza export ambayo ipo juu kule upande wa kulia. Ukibonyeza export, video yako inakuwa inatoka kama hivyo, unakuwa umemaliza, kwa unaenda kuipost kwenye akaunti zako. Sasa kadri unavyozidi kuedit video nyingi zaidi ndipo utapozidi kuwa perfect. Kwa mwanzoni unaweza ukakosea kosea, lakini baada ya hapo unakuwa pro, kwa unakuwa kila kitu unakiweza, hata vitu ambavyo vingine sijafundisha. Nadhani umenielewa sana. Naitwa Kiongozi Sadiki. Asante kwa.